Unauziwa vitu vya namna alafu unachukua. Hujajua wapi wakati unapokea mali wewe unapokea mali ya wizi hapa. Hivi vitu vimeibwa kanisani hivi. Hivi nyewe mnakwenda mpaka kwenye maeneo ya ibada mnakwenda kuiba. Yaani kweli hivi ndio namna hii. Na unapokea wewe unajua kabisa kwamba hiki kitu ni haramu, unajua kwamba si halali, wewe unapokea viti vya kanisa. Hili si kanisa hili. Sakama hao wote, hao wasaka wote, kama sukuma ndani wote. Wote kamata tu, hakuna cha nini. Wewe usiniangalie kwa huruma hapa. Naletea shida. Angalia vyombo vya ndani. Yaani huyu ameingia ndani kwa mtu huko anakwenda kuiba vifaa vya ndani. Ndio hapa mnaona Tabora tutafika mahali hapa karibu. Wacha kabisa, wacha kupiga kelele. Sogea huko. Kaa hapa.
Wananchi tumeweza kupata vitu mbalimbali, pikipiki mbili, tumekamata television, tumekamata vyombo vya ndani. Baada ya kufanya uchunguzi, imeonekana kwamba vitu hivi vinaibiwa wakati wa mchana, watu wakienda makazini na wakati mwingine wameenda masokoni. Na uchunguzi unaoendelea unaonyesha kwamba kuna majirani wanaoshiriki kuhakikisha kwamba vile vitu vinaibiwa wanapata mgao. Sasa tumewashikilia baadhi ya watu, kuna watu kama 12 tumewashikilia, wale walio tumewakuta na baadhi ya vitu ambao wamenunua vitu kwa watu kwa bei ndogo, na tumewashikilia wale walioiba, na vile vile kuna baadhi ya wengine ambao tumewashikilia na watu ambao walikuwa wameachiwa magereza hivi karibuni. Kwa hiyo napenda kuambia wananchi wa Tabora wanapotoka kwenye nyumba zao wakati wa mchana, basi ni vizuri, kuna sera tunasema ulinzi jirani, basi wakawa na wakabidhi majirani kuweza kuangalizia katika maeneo yao, na vile wale majirani ambao sio waaminifu, ambao wezi wanakuja na magari wanabeba vitu gari nzima, alafu baada ya hapo wanashindwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, tunaonya kwamba tutawachukulia hatua kali, na viongozi wa mtaa, vitongoji wameimarisha ulinzi, na vile vile kuna vikundi vya ulinzi shirikishi, na vile vile tumeweka watu wetu wa kutupa taarifa. Sisi tunapenda kusema kwamba walipoona sisi tupo. Kwa hiyo basi hapa Tabora na maeneo mengine kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa salama, watoe taarifa polisi kama tulivyoona vitu hivi hapa. Napenda kuambia wananchi wa Tabora waje kwenye kituo cha polisi Central, waje ofisi ya mkuu wa polisi wa mkoa waweze kutambua vitu vyao ambao waliibiwa. Vitu hivi vyote tumevihifadhi na kuna baadhi ya vingine vimeshachukuliwa na watu ambao tayari wameshatambua vifaa vyao. Napenda kuwashukuru wananchi wa Tabora kwa ushirikiano wanaotupa jeshi la polisi kwa kutupa taarifa. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mwizi wa pikipiki huyu.
Aliokamatwa na pikipiki huyo.
Haya, huyu ndio amekamatwa na pikipiki huyu. Mnamwona?
Hii ni pikipiki yangu.
Huyu. Wewe ilikuwa kwaje?
Hii pikipiki yangu na kadi yake inayo.
Wewe ndio umekamatwa na pikipiki ya wizi.
Hapana, sio ya wizi na kadi inayo.
Sasa mpige bangili, sukuma ndani, peleka mahakamani, kule ndio tutakwenda kuamuliwa. Yes, anasema pikipiki ya kwako wewe. Wewe umefoja hapo, unaleta vitu vya kufoji foji hapa mahali penyewe ulipopaona pakuja kufanya mambo ya Tabora. Ah, we. Acha hiyo hapa ndio umefika, hapa ndio chuo kikuu yenyewe hapa. Unaona? Habari imekwisha bwana kamanda, wewe sikaa hapa, wewe kusanya wote hawa wote weka ndani.
Alikutwa na mabange huyo. Na mabange si ndio huyo?
Habari imekwisha. Magodoro, wewe mtu unakwenda kumuibia godoro ambalo analalia mtu. Unalibeba. Kamanda, hao watu saka wote hawa sukuma ndani. Kamata wote, yani kamata wewe kama inakusumbua sumbua, kamata kwanza kitongoji chote, mtaa wote, kule ndani ndio tutajua huyu hakuhusika, toa, huyu amehusika, weka, huyo. Baada ya hapo lupango mahakamani. Kwish, funga wote, piga bangili wote hawa, piga bangili wote. Wewe sikize maneno hapo, ukianza kumwangalia utamwona anafanana na shangazi. Ah, habari imekwisha. Huyo habari imekwisha.